Elon Musk ametangaza kuzindua chama kipya cha kisiasa nchini Marekani kiitwacho America Party, akisema ni hatua ya kukabiliana na kile alichokiita mfumo wa chama kimoja unaoangamiza demokrasia ya nchi hiyo. Musk ambaye ni tajiri mkubwa zaidi duniani na alikuwa mfadhili mkuu wa Rais Donald Trump katika uchaguzi wa 2024 ametangaza uamuzi huo siku moja baada ya kuwauliza wafuasi wake kwenye mtandao wa X, zamani Twitter, kama walitaka kuanzishwa kwa chama kipya. Jibu la wengi lilikuwa ndio, kwa uwiano wa kura 2-1 kati ya zaidi ya kura milioni 1.2 zilizopigwa. Katika chapisho lake la Jumamosi, Musk ameandika, "Chama cha Amerika kimezaliwa." Musk alikosoa serikali ya Marekani akisema, wakati wa kufikisha nchi yetu kwenye kufilisika kupitia matumizi mabaya na ufisadi utaishi kwenye mfumo wa chama kimoja, sio demokrasia. Musk na Trump waliingia kwenye mvutano mkali baada ya kuhitilafiana kuhusu One Big Beautiful Bill, mswada mkubwa wa matumizi ya ndani uliosukumwa na Trump. Ingawa hapo awali Musk alikuwa kiongozi wa idara ya ufanisi wa serikali, Department of Government Efficiency, DOGE, chini ya utawala wa Trump, akilenga kupunguza matumizi ya serikali na kupunguza ajira, wawili hao walitofautiana vikali kuhusu misingi ya kifedha ya mswada huo. Baada ya kujiuzuru nafasi yake katika DOGE mwezi Juni, Musk alitishia kuwa ataanzisha chama kipya na kutumia fedha zake kuwashughulikia wanasiasa waliounga mkono mswada huo. Trump alijibu kwa hasira akitishia kukata ruzuku ya mabilioni ya dola zinazotolewa kwa kampuni za Musk kama SpaceX na Tesla. Akizungumza na waandishi wa habari Ikulu, Trump alisema, "Tutaliangalia swala la kumfukuza Musk," na kuongeza kwa kejeli, "Tunaweza kuhitaji kumtuma Doge kwa Elon. Unajua Doge ni nini? Doge ni jitu ambalo huenda likamrudia na kumla Elon," alisema Trump. Hatua ya Musk imeibua gumzo kubwa nchini humo, huku baadhi wakiona kama ni changamoto halisi kwa mfumo wa vyama viwili uliodumu kwa karne mbili na wengine wakiona ni mchezo wa kisiasa unaoendeshwa na maslahi binafsi. Hii ni Poa Media.